254.
Kenya. Baada ya kuachia hit ya Yes Bana, Khaligraph Jones na kuwa na mapokezi makubwa kwa mashabiki wa mziki mzuri mpaka kuweza kuhit million views on YouTube, Papa Jones Now Time amekuja na Instagram Girl. Kabla ya kuachia hit track, Khaligraph Jones kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwahi kuthibitisha ujio wa kazi mpya itwayo Eko Chuku. Baada ya Yes Bana, but Now Time mambo yamekuwa ni tofauti kidogo. Instagram Girl ndo single mpya inayohusu kutoka kwenye library ya muziki wa Khaligraph Jones. Instagram Girl ni single ambayo inapatikana kwenye album ya Testimony 1990 kutokea kwa huyu jamaa Khaligraph Jones, na Now Time ameamua kuleta video rasmi.
254.
Kenya. Ukiachana kuwa na TV reality show, msanii Bahati amekuwa open sana juu ya maisha yake ya mahusiano ya kimapenzi na Diana Marua ambaye ndo baby mama wake, na kuna moja ya picha kupitia kurasa yake wa Instagram aliweza kuiposti ikimuonesha ikiwa yeye pamoja na Diana Marua, and then mashabiki wakawa wanashusha pale comments. Sasa kuna moja comment ambayo shabiki aliamua kuishusha pale kwenye hiyo posti, comment ambayo ilionyesha kumchafua sana bwana Bahati mpaka kuamua kumtusi shabiki huyu. Shabiki huyu aliamua kucomment kwa kusema kuwa show off mengi ni ya nini, mapenzi yenu simjiweke kule, and then akamalizia na neno boring. Sasa Bahati akaamua kumjibu kwa kutumia lugha kali na kusema kwamba wewe kama hauna mtu wa kumposti endelea kupiga botnainyu pole pole. Hii ni moja ya comment ambayo watu wengi hawakuwahi kutegemea kabisa kama msanii Bahati angekuja kusema maneno makali kama haya, na ukizingatia kuwa ni mwimbaji wa Injili.
254.
Kenya. Msanii Savara ambaye ni mmoja kati ya memba kutokea kwenye kundi la Sauti Sol ameweza kufunguka siri ya wao kuweza kudumu kwenye game kwa kipindi kirefu bila kuvunjika. Savara amefunguka na kudai kwamba siri kubwa ya wao kuweza kudumu kwenye game kwa kipindi kirefu sana ni kuwa wanafanya kazi kama ndugu na ni zaidi ya kaka, and that's why imekuwa ni rahisi kwao kuweza kukaa kwenye game kwa kipindi kirefu sana bila kuvunjika, na hiki ndio kitu ambacho asilimia kubwa ya wasanii kutokea nchini Kenya wanakimies.
254.
Kenya. Kulikuwa na sintofahamu juu ya kuwepo kwa beef kati ya Naiboi pamoja na Avril, wasanii wote kutokea nchini Kenya. Chanzo cha beef kiliwahi kudaiwa kwamba Naiboi baada ya kuachia kazi ya Twin One ya mwaka 2018, kwenye zile videos ambazo walikuwa wakiwaalika wasanii tofauti tofauti kutokea nchini Kenya na kuweza kushiriki, Avril hakuwa tayari, but baadaye Avril akaja kuthibitisha chanzo ambacho kiliweza kumpelekea yeye kutokushiriki kwenye kuonekana kwenye video ya Twin One kutokea kwa Naiboi. Sasa mwanzoni kabisa mwa mwaka huu wa 2020, Naiboi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwahi kuuliza mashabiki kwamba ni msanii gani wa kike ambaye wangependa kuona ameshirikiana naye, and then akasema except Avril. So huko ni mwanzo kabisa wa kudaiwa kwamba wawili hawa hawako sawa, na kuna baadhi ya interviews pia ambazo walikuwa wakizifanya, kila mmoja kana anazungumza lake, kumbe hawakuwa na beef, but kuna kitu kilikuwa kinatengenezwa. Sasa zimeweza kutoka kazi mbili, collab kati ya Naiboi pamoja na Avril, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza sana mashabiki wa muziki mzuri kutokea nchini Kenya. Kazi ya kwanza ni collab kati ya Naiboi pamoja na Avril, ipo kwenye akaunti ya YouTube ya bwana Naiboi, single inaitwa Rada, imetoka video and audio, na pia single ya pili ambayo imeachiwa ipo kwenye akaunti ya YouTube ya Avril inaitwa Weka, ni collab kati ya Avril pamoja na Naiboi. So hiki ndio kitu ambacho kinahusu sasa hivi, na baadhi ya comments ambazo zimekuwa zikishushwa na mashabiki kutokea nchini Kenya wamekuwa wakisema kwamba hii ilikuwa ni kiki, yani walikuwa wanatengeneza tension kwa mashabiki waweze kuzungumziwa kwa ajili ya hizi projects ambazo zimeweza kutoka leo rasmi. Ni kazi mbili heavy, zote ni za mapenzi. So kama ni shabiki wa Naiboi, shabiki wa Avril, kazi mpya mbili zimetoka rasmi, Rada pamoja na Weka. You got to know this.
254.
Kenya. Hii hapa ni Simulizi na Sauti, na hizi hapa ni 254 code kutokea nchini Kenya with me Triple Station Double Man Jacob Medek Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medek Zedek. Yeah.